Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya jitihada zinazofanywa na serikali kupambana na ugonjwa wa dengue kwenye mkoa wa Dar es Salaam, bado ziko changamoto ambazo zinajitokeza. Je, serikali iko tayari kubadilisha aina za dawa zinazotumika kuwagaia wenyeviti wa mitaa dawa za chenga ili wananchi washiriki vizuri kumwaga hizi dawa katika maeneo ya kwao na kupunguza ugonjwa huu ambao sasa hivi unaweza kuwa tishio katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine? Mheshimiwa Naibu Spika, mbu hao sasa wanaingia kwenye mabasi, wanaingia kwenye magari, wanaingia kwenye masanduku, wanaingia katika mikoa mingine. Kwa hiyo naomba serikali sasa kama wana uwezo watupe dawa za chenga ili wananchi tushiriki kumwaga dawa hizi katika maeneo yetu.
Kuhusu mikakati ya kupambana na mbu anayesababisha homa ya dengue. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ahidi wabunge kwamba tayari suala hili la kutumia aina mbalimbali za dawa kwa ajili ya kuangamiza mbu pamoja na viluilui wanaosababisha mbu limeanza kufanyiwa kazi na serikali. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Zungu kakaangu, ndani ya siku mbili hizi tatu serikali itatoa kauli rasmi bungeni jinsi gani tumechukua hatua za kupambana na ugonjwa wa homa ya dengue. Lakini kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie bunge lako kuwasisitiza Watanzania, hakuna aina nyingine yoyote ya kupambana na homa ya dengue zaidi ya kutokomeza mbu ambaye anasababisha ugonjwa huu. Kwa hiyo tunalipokea ushauri wake na tumeanzisha kikosi kazi cha tunaita vector control specialist kwa Kiswahili, wataalamu wa kuangamiza mbu ambao tumewachukua kutoka vitengo mbalimbali ndani ya serikali ili sasa watuelekeze hizi dawa ambazo tunatumia kuangamiza mbu labda hazifanyi kazi, na kuna watu wanadhani labda inaweza ikawa, lakini ni ngumu, labda ni weapon of mass destruction, kwa sababu mbu wa sasa hivi wamekuwa ni kidogo sugu, hawawezi kuuliwa kwa dawa ambazo tumekuwa tukizitumia. Mheshimiwa Zungu, nakubaliana na wewe kwamba hili ni changamoto na ndani ya siku mbili tatu tutatoa kauli ya serikali.
Subscribe MCL Digital.